Senior Dave is now out of police station. Ametoka kwa cell. Senior Dave ametoka kwa cell na anasema kulingana na vile nimesikia akisema, it's like Mark ndiye amejaribu kumsukuma akuwe mahali penye yako saizi. Juu amejaribu kutaja hiyo mambo yote, umesikia. Lakini chenye mimi naweza sema, Senior Dave, never trust anyone. Kitu ya kwanza, never trust anyone. Hata akuwe ni askari, never trust anyone. Kitu ingine, don't blame Mark. Usiblame Mark, cause mimi niko sure Mark hawezi fanya kitu kama hii. Si kumtetea namtetea, lakini niko sure Mark hawezi fanya kitu kama hii. Remember ile story ya Tom na Fred. Voice note ilifanyaje? So kitu ingine, mambo ingine tujaribu kuangalia. Inaweza kuwa hii mambo ni ma setup tu zinafanywa. Unaona? Setup zinafanywa. Cause kitu ya kwanza, hata huyu Fred mwenyewe hakuna mahali nimeona akikimbia pale akienda pale kwa Mark kutafuta Mark. Hajaenda kutafuta Mark. Tukue ukweli, Fred hajaenda kutafuta Mark. So ingekuwa ni vizuri sana at least aende atafutwe ndio iongelelewe vizuri akiwa anaonekana. Cause there's no way unasema mtu ni mwizi, haujaenda kutafuta huyo mwizi na mwizi mwenyewe anajulikana mahali penye yako. Najua ni vizuri pia tuongee ukweli yenye iko. Mark ako kwa studio yake. Huyu Fred hajaenda kumtafuta. Na ndiye yeye ndio polisi ambaye ako karibu na wewe anakushughulikia kwa mambo zingine. Hata huyu Fred usimtrust sana. Hivyo tu ndio naweza kukuambia. Don't trust even this Fred. Saizi maspirit zinafanya kazi. Zinaweza chukua any kind of way, zitumie njia yoyote kuhakikisha kila kitu iko fixed vile zenyewe zinataka. Kitu ingine chenye iko saizi, Senior Dave, you should be a prayer warrior. Be more prayerful. Omba kabisa. Kumbuka Mark ni mtu mwingine prayerful tu kabisa. Hata kama tunazungumza mambo yake, ni mtu prayerful tu kabisa. Always be prayerful. Kwa vitu zingine kama hizi zinakuja. Jiulize ni kwa nini kila mambo mbaya ikikuja inakuangalia tu wewe. Sorry, zile mbovu zikikuja ni wewe tu zinaangalia zinakujia. Jiulize ni kwa nini. Mbona hazifuati Mark sana sana? It is because maybe you are not prayerful. Senior Dave, we love you, we care about you. Na hizi vitu hatutaki ziendelee kukufuata kila wakati. Please be prayerful. Omba kila wakati. Hizi mashida zote za mashetani ziwache kushinda zikikuandama kila wakati. Kwa sababu zile kesi zenye zimekuwa zikifuata kila wakati ni hizi tu za mashetani, ngoko wangole. Hizi makesi ndio zimekuwa zikikufuatilia mara nyingi. Mitego zinakuja kila wakati, mitego zinakufuatilia kila wakati. Why only you? Senior Dave, kwa nini kila wakati ni wewe? Tulikuwa tumezungumzia about welcoming each and every person kwa hiyo studio yako. Na hiyo ndio tunataka ikuwe ni kitu ya kwanza kwanza ku avoid vitu kama hizo. Avoid these people kukuja kwa studio yako. That one tulikuwa tumezungumzia na ni mara nyingi sana tumeongelea. Na at least pia itachangia mambo mingi kuweza kukua kando na wewe, isikuwe inakufuatilia. So please shikilie hiyo yenye nakwambia. Wale watu ambao walikuwa wamekuja na hizo allegations, Hizo allegations nataka kujua wakina Master, umesema ya kwamba wametoka pia na cash bill. Nataka tujue vizuri sana waliambiwa aje, mambo yao ilienda aje, kwa sababu hao ndio walikuja na allegation wakasema ya kwamba Mark ndiye alipewa na kutumiwa pesa, na Master akaonyesha Fred ati sijui message yenye 25, 2.5 million ziliweza kutumwa kwa Mark. Tunataka tujue hiyo story iko aje ya huyu Master, ndio tujue ukweli mahali ulipo. Ni Master amedanganya, ni Mark ambaye amedanganya, ama inaenda namna gani? Kitu ya kwanza, we know very well wewe hauko involved kwa hii kitu hata kidogo, hauko involved. Na hiyo kuwa mahali ambapo wewe umefika mahali ukaenda kulala kwa police station, si Mark amefanya ukaenda kulala kwa police station, Senior Dave. Wacha tu agree kwa hiyo, si Mark amefanya. Kumbuka Fred alikuambia uende uandikishe statement pale kwa police station, alafu ukaenda ukaandikisha, Alafu ukarudi nyumbani ukalala, the following ukaambia kwamba urudi, ukarudi morning, eh? Kurudi morning walikuambia alikufanyaje? Ulisema huyo askari ulipata akiwa na makasiriko akakuweka ndani. Kwa nini alikuweka ndani? Pia hiyo tujue pia. Hiyo mambo yote step by step tuende tukijua vizuri pole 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 pole. Kwa sababu huwezi wekwa ndani kama labda hakuna makosa. It's either ulijichanganya kidogo wakati ulikuwa unaandikisha statement pale, ama kwa maneno yenye ulikuwa unazungumza pale, sijui, ama it's either ni lugha ya maaskari pia. Inafaa ujue kitu kama hiyo, Senior Dave. Kuna lugha ya maaskari. Pesa ndio sabuni ya roho. You never know kama ni lugha walitumia hii 2.5, I mean, 25,000 unasema umetoa cash bail. You never know kama ilikuwa ni kukula. Don't trust even askari. Usimtrust hata kidogo. Hapa hakuna mtu kama rafiki, kama tuseme ati huyu askari ni rafiki yangu, hakuna kitu kama hiyo. Don't trust them. But what I know, justice shall prevail. Lazima tutajua ukweli, tujue nani analalia hii mambo yote. But tusiblame Mark hata kidogo. Mark ako pale kwa studio, na kama kweli yeye ndiye angekuwa na makosa ama yeye ndiye ako na makosa, Fred kanyagisha miguu kwa Mark. Mambo na kuresign kwa kazi hiyo we don't know, hatujui kama Mark ameresign ama hajaresign, na hajatuambia hata kidogo, but tutakuja kuona baadaye, tutakuja kujua kama aliresign ama hakuresign. Senior Dave, what you should do, nikimalizia na malizia na kusema always be prayerful. Senior Dave, omba kila wakati, omba. Hizi misimu ni wewe zinakimbilia, ni wewe zinafuata, ni wewe zinataka kila wakati. Hizi mashida zote unaona ni wewe tu zinaandama kila wakati, zinaandama kila wakati. Always be prayerful. That's what I can advise you as my brother, as my friend, as your fan. Be prayerful. Omba kabisa, omba. Hata nini ifanyike, we omba tu. Hizi maspirit zikae mbali na wewe, hizi mitego zikae mbali na wewe, waache kushinda wakikufuatilisha na maneno kila wakati, kila wakati. Omba kabisa.